Bado Mungu anaendelea kutendea hii familia ya Kwambae. So kuna kitu ambacho nimeona kimeanza, like imeanza tu polepole, na mnajua that haba na haba hujaza kibaba. Kakitu kadogo kanaendeleanga kakigrow, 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 kanakuja kuwa kitu kubwa. So jana Kwambae family walikuwa pale kwa church ya Kanyari, Pastor Kanyari, and walienda pale and Kanyari akawa bless na 40,000, and pia akasema hiyo date 26 hiyo watakuwa na that hiyo harambee, hiyo mchango ataongezea kitu, and Mungu am bless for that. But something came up, sijui ni waite haters, sijui niseme ni wivu ama ni watu kukua petty ama ni nini. Kuna hao watu wameanza kucomment comment, and ukiangalia hizo comments si moja ama mbili, so unajua ni kama ugonjwa. Kwa comment section mtu mmoja akicomment kitu, kuna ule mwenye alikuwa anasikia ugumu wa kucomment atapata that energy ya kucomment cause at least ako na supporter. Mtu alikuja akasema hivi, there are people who are benefiting through this boy cause suti ni 1500 na hawataki kubuy yule mtoto. But guys, Kwambae, yes, Kwambae alitumika like a bridge ya kufanya ule brother yake mwingine aweze kupata matibabu mzuri, apone, arudi nyumbani. But watu wachukulii hivyo. Watu wanaona zile ma thousands, zile pesa watu wametoa, au watoto wanapaswa kuwa wanavaa vizuri. Yes, hatukatai, wanapaswa kuwa wanavaa vizuri. But guys, ule mtoto anapaswa kuwa amedunga suti, anapaswa kuwa you know? Yani kuna mambo mingi tu imeanza anza, watu wameanza kuongea ongea vibaya vibaya. But guys, ushaishikwa na kitu like ugonjwa ikakuweka mahali pale juu, mahali hata huwezi fikiria kitu ingine. Wewe unasikianga watu wakisema mtu alikuwa anaenda pahali, ameshafika kama ni event fulani, anapata hajajipaka mafuta, 'cause akili imeshift. Yeye anafikiria tu mgonjwa wake. Huko pale, ule ni mtoto wa hospitali, watu wanakimbizana na vile wanaweza raise pesa ya at least apone. But huko hapo unaona venye mtoto havai. As long as mtoto haendi na nguo zimeraruka, as long as ule mtoto atembei uchi, zile nguo anavaa ni nguo. Kwani before watu wajue kwao na waende kwao, alikuwa anakaa aje? Tuanze tu hapo. Wengine wanasema mara oh, mambo na kunyolewa. Mara sijui kujikuna kuna, you know. Of which ni kweli alikuwa anajikuna kuna, but tuache kuwa petty. Wacheni kusema watu wana benefit through huyu mtoto. So, na niliwaambia, mnataka kusema sasa kuna watu wenye wanakula pesa badala ya wabaie mtoto nguo. Nyi wenyewe ndo mtafanya wale watu like wameamua kusupport ile familia waanze kujitoa polepole. Kwa sababu utakaa mahali kwenye unajitolea kufanya, unajitolea, una sacrifice your own time, unaweka mambo zako kando, alafu watu hawaoni your efforts. Utachoka, utawacha. Alafu after kuwacha, what will happen? So guys, tafadhali, before to comment kitu, think about it. Revise, revise your thoughts kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa. Yule mtoto ako sawa, ikifika ni wakati wa kubaiwa masuti, watabaiwa. Lakini kwanza si mtu umalizana na ile kitu kubwa, ile mlima kubwa. Ile mlima kubwa, ile kitu kubwa inamzuia asipite, ndo kwanza na deal nayo. Ukifuatilia vizuri kwa umakini utapata watu wenye wana comment hivyo, hakuna kitu wametoa. Like kazi yao tu inatakanga tu. Usikuje kucomment kitu upewe likes za upuzi bwana. Watu wako serious, wana concentrate na vile yule mtoto mwingine bill italipwa. Remember pale Chogoria, hapo Chogoria walikuwa waliacha bill. Neighbor alijitolea Title deed yake ikachukuliwa ndio at least ule mtoto aweze kureleasiwa aende KU apewe referral. Wewe uko pale unauliza ni kwa nini mtoto watu, ukisema watu wana benefit through huyo mtoto, so unaaccuse watu kukula pesa. Lakini watu wanajaribu like kusanya kusanya hizo pesa at least uweze kulipa hiyo bill. Unadhani hiyo pesa ni pesa kidogo? Si pesa kidogo na si rahisi. Hao watu walikuwa wameishi vizuri na jirani zao. Imagine mtu kutoa title deed yake kupeana, na ni neighbor, si mtu hata wa familia, si mtu wa familia. Ni watu ambao wamekaanisha vizuri sana na majirani. Na kwanza nilishangaa sana ku realize that ule mwanamke ambaye huyo mama wale watoto hata si Mmeru. Me I thought ni Wameru wawili wameoana. Kumbe the lady ni Mluhya, bwanake ndio Mmeru. Na watu wameishi na amani, wameishi na peace. Ule mwanaume hajaitoroka akawacha ule mwanamke akamwambia we rudi kwenu Uluyani. Hapana, amestick na yeye. Guy, watu kama hao, eh? Hiyo ni kuonyesha watu, ni proof that Wameru ni watu at least, si watu wa kutoroka toroka. Like huyu mwanaume ameprovia watu hivyo. Ningekuwa mtu mwingine ningemwambia wewe rudi kwenu, nitafute mtu kabila yangu. Mwanamke alisema kuonyesha madharau kwa ile familia, and that's why walikuwa wamestick pamoja. Kwa shida. Kwa mashida, si zile zenye mnaenda mnaekana pete mnasema ni mpaka kifo. Wakati wa ugonjwa, wakati wenye hakuna ugonjwa mko pamoja. But wengine ukisikia partner wako ni mgonjwa na ni ugonjwa serious kama hiyo ya kansa, hiyo cause hiyo si ugonjwa tu hivi hivi, unatoroka. But hao wame stick together. Baba ameshindanga usi kila siku, kila siku na hajawahi choka. Na intu kuna wanaume huku wengi huku nje, mtu hata angesema nimechoka, si niko na watoto sita, wacha nikae na watano, huyo wacha akae huko. But huyo mwanaume hajaifanya hivyo. Na ndio maana Mungu alitumia mtu wa nduthi kufungua, akuja kufungulia baraka ziingie kwa ile familia through ako katoto kanaitwa Kwambae, na through Kwambae boy brother yake aweze kupona. Mungu akiamua kujileta bila kutumana, anajiletanga. Wengine nilisikia wakisema hakuna God. Mliona? I don't want to mention them. Mliwaona wenye walikuwa wanasema hakuna God. But sijui after kitu iliwahapenia kama pia walianza kubelieve that kuna God. So hiyo by the way, hizo comments hazijanifurahisha. So watu wangu, what do you think about that? Hizo comments watu wanasema that there are people who are benefiting through this boys publicity kwa sababu hawataki kununulia mtoto suti, at least akienda mahali ang'are nini nini. Si ati pesa iko iko, but what these people are trying to do ni kusanya sanya ile pesa at least waone itatosha. Of which itatosha. I'm very sure itatosha. Because already ile pesa ilitolewa ya kwanza ilipeanwa kule Chogoria huko na kitu kadogo, na bado wanadaiwa over 700,000, na huku KU pia bado wanadaiwa, so it's a lot. So tuachane na maneno zingine, comments zingine tujiwekee kwanza. This is not the right time ya kucomment vitu kama hizo. So what do you think, guys? Subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next one.